Nitajitahidi niwe kwa ufupi kwa sababu pamoja na kwamba watu wananionaga mimi ni kamanda, huwa machozi yako karibu pia. Kunawezekana nikazungumza afu nikajikuta katikati ya njia napotea. Lakini tu kwa ufupi, nitoe shukrani tena kwako Baba Paroko. Shukuru sana. Nashukuru sana Baba Askofu Shoo, umenibariki sana binti yako kwa kuja kujumuika kumwaga mama yetu kipenzi. Naona dada yangu, rafiki yangu Spika uko hapa. Baba amezungumza na mimi nizungumze kwamba Tulia si tu namuita Tulia kwa sababu tuna historia yetu. Tuna historia chuo kikuu, lakini tuna historia, yeye alibaki chuo, alinitangulia tu kidogo, akaja akanisimamia thesis yangu ya masters. Wote tulisoma UCT, lakini akawa anasoma PhD, mimi masters. Ikatokea amekuwa naibu spika na hatimaye amekuwa spika. Ni aina ya kiongozi ambaye anaguswa moja kwa moja na matatizo ya anaowaongoza. Ni kiongozi wa pekee mwenye ubinadamu. Kwa kwenye hili sakata la mama, kama ambavyo amesema, tulienda India mara tatu. Lakini mara ya mwisho kabisa kwenda India ilikuwa mwezi Januari mwaka huu, na tukapata ripoti ambayo ilituonyesha kwamba vyovyote vile atakavyokuwa, hata tukimrejesha tena India isingewezekana. Kwa hiyo Benjamin Mkapa palikuwa kama nyumbani. Kwa nashukuru tulivyokuwa pale Benjamin, viongozi mbalimbali walikuja kututembelea. Alikuja Mheshimiwa Rais, alikuja Mheshimiwa Waziri Mkuu, alikuja Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, alikuja spika wetu. Lakini spika mara nyingi alikuwa anakuja kivyake vyake. Yaani kama alikuja akaonekana kwenye kamera ilikuwa ni mara moja tu. Lakini siku nyingine zote alikuwa anaguswa kama mama yake. Na mama alikuwa akimuona spika, alikuwa kuna uhai fulani anaupata kwa sababu alikuwa anakuja kumfanyia kama counseling. Kwa nitakuwa ni mtovu wa nidhamu nisipo kushukuru mheshimiwa kiongozi wetu. Ulijitahidi na ikafika stage akaniita, akaanza kuniandaa kisaikolojia kwamba ni ngumu kupokea, lakini lazima uanze kujiandaa kisaikolojia kwamba mama yako unayempenda sana ipo siku ataondoka na lazima uwe imara. Kwa hiyo ile mentorship alionipa kidogo kidogo nikaanza kujijenga mwenyewe kisaikolojia. Ndio maana licha ya kwamba tuna uchungu na maumivu makali sana, lakini tunajaribu kukomaa tusilie. Sababu tukilia katika kipindi hiki hakuna ambacho kitaenda. Kwa kiongozi wangu nakushukuru, nakushukuru sana. Lakini vile vile naomba nitoe shukrani za dhati kwa rais, mtanifikishia salamu. Tunashukuru kwa kutufariji. Mamangu mimi ni opposition, sijawahi kuwa CCM. Na unajua, japokuwa wazazi wangu hawa wote ni makada. Sio, unanielewa? Lakini sasa mama yangu mimi ndo nilimfanya mama yangu akawa opposition yani. Mpaka mama anafariki ni mwanachama wa Chadema. Sio kama tunaelewana vizuri? Lakini mama yangu pamoja na kwamba kwa mwanachama wa Chadema anampenda kweli kweli Rais Samia. Yaani ilifika kipindi tukiwa tunateta teta pale mambo ya kisiasa, usinigusie. Kwa alipokuja kumtembelea kwake mama, kama watu mlifuatilia zile clip, kuna ka clip kamoja alisema umekuja sasa nitapona. Kuna ka clip kalisema hivyo. Kwa naomba nifikishie shukrani viongozi wangu wa Chadema. Naibu Katibu Mkuu, nakushukuru sana, umekuwa na sisi leo. Jana tulikuwa na mwenyekiti wa taifa. Naomba nifikishie salamu za shukrani kwa viongozi wote. Kiongozi wa taifa alikuja jana, wewe leo umekuja tena, na leo nimeona viongozi wa mkoa wa Kilimanjaro, nimeona viongozi wa mkoa wa Arusha, nashukuru sana. Katika muktadha huo huo niwashukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa mliojumuika nasi leo, lakini vile vile na mbunge wa jimbo hili. Sitaenda kiitifaki sana. Nimeona naibu waziri wa TAMISEMI, rafiki yangu, ndugu yangu, Nakushukuru sana. Wewe tulikuwa wote tulikuwa Kinondoni, ukiwa mganga mkuu wa Kinondoni, ukaja ukajumuika na sisi kwenye siasa, na leo uko na sisi hapa. Kwa tunakushukuru sana pamoja na viongozi wote. Mheshimiwa mbunge wa jimbo, asante sana. Lakini mwisho na sio kwa umuhimu, namuona mamangu hapa, Mama Shali Raymond, naona viongozi wa jeshi la polisi na kuna wananchi wenzangu wa Dar es Salaam wamenisindikiza, kuna wananchi wenzangu wa Kawe wamenisindikiza, wako hapa kwa wingi tu, wamechukua magari kama 6 hivi. Kwa hiyo niko sawa sawa, yani Vunjo ni nyumbani, usio na wasiwasi. Mimi sina interest na Vunjo, Mheshimiwa Kimei. Uwe na amani, uwe na amani kabisa. Vunjo ni nyumbani na mimi nitaendelea kuheshimu wawakilishi wa hapa kama nyumbani, na nashukuru sana wenzangu wote ambao tumetoka Dar es Salaam. Wabunge wenzangu wote wa Jamhuri la Muungano. Baba alizungumza hapa, na ninapozungumza wabunge, nazungumza wabunge, nazungumza mawaziri, ninazungumza spika, ninazungumza waziri mkuu, ninazungumza naibu waziri mkuu. Zoezi letu la huduma kwa ajili ya kujaribu ya miwili, na tumeeleza hapa, baba ameeleza na mimi nimeeleza, ni tukio lililokuwa shirikishi. Kila mmoja kwa namna moja au nyingine katika hao niliowataja walitugusa ili kuweza kuokoa maisha ya mama yetu. Kwa ile amri ya 4 ambayo baba umeizungumza haitatuhusu mimi na pacha yangu Esther Bulaya, maana Esther Bulaya naye alikacha vikao vya bunge tukaenda kumuuguza mama kipindi chote. Nadhani itagusa watoto wote wa mama walioshiriki kwa namna moja au nyingine kutoa chochote kile, kutusapoti kisaikolojia, kutushauri ili kuokoa maisha ya mama yetu. Kwa hiyo ninawashukuru sana sana sana. Na mwisho tena, lakini sio kwa umuhimu kabisa kabisa, wanakijiji wenzetu wa kitongoji chetu cha Pumwani, lakini na wanakijiji wengine wa vijiji vya jirani na wananchi wote wa mkoa wa Kilimanjaro na hususan jimbo la Vunjo. Tunasema asanteni sana. Mwisho mwisho mwisho, wenzangu COVID-19 ama wabunge 19, asanteni sana. Si tu mlikuwa sehemu yetu katika kupitia hizi changamoto za mama, ila mlitugusa kwa karibu sana baada ya tukio hili kutokea kwa uratibu kuanzia Dodoma, Dar es Salaam na sasa hivi tuko hapa kijijini kwenye kitongoji chetu cha Pumwani. Asanteni sana. Kwetu mimi nimezaliwa mtoto wa kike peke yangu. Peke yangu. Lakini kwa muujiza wa Mungu, wakati namuuguza mama ndio nikagundua kumbe kaka zangu wameoa vifaa. Yaani unajua assessment ya mawifi unaipima kwa shida zaidi kuliko kwa raha. Kwa mkiwa na raha hamwezi kujua, lakini mnajua mwanamke ndo anayeuguza kwenye familia kwa kiwango kikubwa. Kwa niligundua kwamba nina mawifi wa kufa mtu, lakini sio mawifi, nina ndugu zangu wengine wa kike ambao wamenisaidia katika kiwango kikubwa. Baba Paroko, baada ya maelezo yao marefu sana, japokuwa nilisema ni mafupi, naomba tena nishukuru hadhara hii. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.